Info Channel. Subscribe now.
Shughuli ambazo zilikuwa zinanibana, masomo na baadhi ya biashara na majukumu ya kifamilia kiasi fulani. Lakini tumeanza hivi, tumetoa nyimbo na Lava Lava juzi kati hapo kama mwezi na so tutegemeeni kazi nyingi zaidi zinakuja.
So tuseme ukaribu wa Bob Junior na Diamond sasa hivi ni ukaribu ule ambao wa zamani.
Upo siku zote muda mrefu, ila kwa sababu mashabiki na kuna watu waga wanatengeneza hayo mambo. Unajua kuna watu wanaweza wakazungumza vitu vikaenda kwa watu, alafu watu wakazungumza wengi vikaaminika kuwa ni kweli, lakini hakuna tatizo lolote, tuko sawa, tunafanya biashara na collaboration nyingi tumefanya pia na wasanii wake na yeye mwenyewe.
Na pia nataka tujue impact ya ngoma ambayo ulifanya na Lava Lava. So kuna kipindi uli stuck fulani hivi kufanya muziki, pia ukaja kufanya collab na Lava Lava. So ilikupa impact gani hiyo nyimbo?
Ni nzuri, watu wameipokea vizuri, wameona mabadiliko. Unajua watu walitegemea Bob Junior yule yule ambaye ataimba kama zamani alikuwa wakinisikia, lakini nimeimba kisasa na kitofauti zaidi. So tutegemeeni pia hata hizo project nyingine zinazokuja zitakuwa ni nzuri sana.
Bobu, kuna story juzi kati tuliona msanii wa Baba Levo alikuwa anafanya interviews na inavyosemekana, moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na zile moment za studio ambazo zilikuwa zinatokea pale kwenye studio yako.
Yeah. Yeah.
Alidai kwamba sometimes Baba Levo alikuwa anampiga mpaka vibao pale studio na wewe ulikuwa ushahidi. So far tuambie kuhusiana na hicho kitu gani kinaendelea?
Nisingependa kuzungumzia hili leo kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nikizungumzia sidhani kama itakuwa katika maongezi ya usahihi sana. Kama kilitokea kilitokea, na kama kutokea kujatokea. Mimi siwezi kukizungumzia hili swala kwa sababu najua kuna vitu ukizungumza wahusika ikiwafikia, kuna wengine wanaongea sana itakuja kuwa problem.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia hili swala.
Okay.
Tulifanya kazi ya mapiano ikamalizika, video ikatoka, mmeona audio ikatoka, ikafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haya makwazo yaliyokuwepo mimi siwezi kuyazungumzia.
Na imani pia ile nyimbo ilikuwa na impact kubwa sana kama producer. Ulichukuliaje yule msanii ambaye pia ameshirikishwa kwenye nyimbo ya mapiano hajaonekana kwenye video, na I think hata kwa upande wako ilikuwa ni credit kubwa.
Mimi sijajua makubaliano yao wenyewe. Haya ni majukumu yao kwa sababu pia wana mikataba yao, si ndio? Wamezungumza eh? Kwa nadhani wao wenyewe wanafahamiana zaidi, watazungumzia wao zaidi. Mimi nilifanya tu audio nikamaliza.
Tukimbie Bobu.
Amna, nimekuwa kaka sasa hivi. Alafu unajua na heshima kubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Nimewafanya wasanii wengi kuwa kubwa, nimetoa wasanii wengi na bado wasanii wanafanya vizuri. So napaswa kuwa katika wema zaidi kuliko kwenye ubaya.
Okay.
Sasa unazungumzia wema Bob Junior, lakini tukiangalia kwenye game sasa hivi kuna mambo fulani hivi ya kutupiana sana watu vijembe pamoja na kushikana uchawi.
Kunitengenezea usafi pia.
Ukiwa kama kaka kwenye game, wewe unadhani kitu imekaa sawa?
Mimi siwezi pia kuzungumzia kila mi nataka tu ushirikiano na urafiki na biashara mziki iendelee, wawe pamoja.
Wewe ni kaka, wewe ni kaka.
Matatizo hutokea hata katika familia ya baba mama, unaweza sometime ukamkosea mama ukachapwa, au baba akakukasirikia, au ndugu yako mkakwazana, lakini kubwa zaidi Mungu alete heri, warudiane, wawe pamoja. Hivyo mimi
Ushikaji wako na Ali wewe ukoje sasa hivi?
uko fresh, ni kakaangu na katoka kwenye studio pia babangu mzazi G Records. So ni kakaangu, tuko naye sawa tu.
Tuliwahi kupiga story na Jilava, alizungumza story ya nyuma kidogo ambayo yeye ilifikia pahala walikuwa hawaongei. Namzungumzia baba yako Jilava na Ali Kiba. So far mahusiano ya Ali Kiba na baba yako Jilava yakoje sasa hivi?
Mimi naamini ni mtu ambaye alimsaidia. Sipaswi kusikia au kudhani au kufikiria kuwa hawaongei. Mimi nadhani wako pamoja kwa sababu hata post za Jilava, nyimbo akitoa Ali Kiba na post katika Instagram yake, na hata picha na post. Hata leo hii kuna kipindi Jilava alikuwa anafanya kazi radio Zanzibar.
Yeah, Zanzibar.
Alishai kupostigi miaka 5 ya Bomba FM. Na leo amepost sijui ni miaka 10 ya Bomba, still kapost picha ya Ali Kiba. Na mimi picha zangu na wasanii wote ambao wamefanya nao kazi. So naamini wako pamoja.
Okay. Unahisi game sasa hivi imechangamka?
Yeah, imechangamka.
Okay. Na tuendelee kuchangamka hivyo hivyo, si ndio?
Yes.
Yes.
So far Bob Junior umetoa wasanii wengi katika game ya industry ya Tanzania. Wasanii wengi wakitoa wasanii wanakuwa wanahitaji fadhila. Wewe vipi kwa upande wako?
Fadhila mimi nadhani Mungu ndo atayetoa.
Hata kama umemtoa.
Siamini kwamba binadamu anaweza akakufadhili sana kwa sababu Mungu katupa gharama kubwa ya pumzi, lakini hatuna cha kumlipa.
Au tegemea Bob Junior naye atakuja na mafaili yake ya kuweza kusema nini?
Na hapana, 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 mimi nipo kwa ajili tu.
Bob Junior na
Mi kwa mfano labda fadhila yote sijapata au nimepata, mimi nashukuru tu Mungu kwa sababu Mungu ndo kaamua mimi nifanye.
Nguvu yangu ya kumfanya mtu mziki ni pumzi ya Mungu, nguvu ya Mungu, roho mnamaanisha, au sio? Kwa mimi naamini malipo yapo tu kwa Mungu. Kwa binadamu wenzetu kuna shukurani tu zile ndogo ndogo basi.
Na usipozipata fresh.
Yeah. Sipo. Hata mtu ukizungumza naye vizuri, akakununulia hata chipsi, akakupa zawadi fulani, mkawa mnazungumza, pia ni shukrani hiyo. Inatosha. Sio mpaka upewe mapesa mengi, hapana. Usiamini katika pesa, amini katika imani yako na roho yako. Yeah.
Bob Junior, kuna wasanii wametoa album, ametoa Harmonize pia Ali Kiba. So ni album ipi kwa kweli ambayo ni favorite?
Zote nzuri sana, zote nzuri.
Ukiambiwa uchague moja, album gani ambayo
Zote zina utofauti, na maana nakwambia nzuri yani. Ni mfano wa chipsi ni chakula kizuri, ugali chakula kizuri, biriani chakula, yani ni album tofauti, zina ladha tofauti, so zote nimezipenda kwa sababu za utofauti, hazifanani.
Na tutarajie lini album ya Bob Junior?
Inshallah panapo majaliwa Mungu anitie nguvu, pengine mwakani. Yeah.
Shukrani.
Kuna ziada?
Bana, thank you.
Mbarikiwe bana, asanteni.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.